Mama, njoo tumsaidie mke wangu mama.
Mwite shangazi yako akusaidie.
Pale tunapokuwa tunajenga nyumba na kuandaa chumba cha kulalia, huwa hicho chumba kinatakiwa kibarikiwe kwamba hiki chumba analala baba, analala mama. Sasa inakuwaje wewe kila siku ukija chumbani ni kulia, unakosa hata muda wa kusema kwamba ulale na mimi kwa amani, kwa upendo? Hebu bwana badilika.
Mume wangu,
Nakusikiliza.
ujauzito umetoka.
Nini? Mchokozi, nini unachokizungumza? Mchokozi, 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 hebu jaribu kuwa serious. Una uhakika na unachokizungumza?
Mume wangu, nikuongopea nini? Mimba imetoka.
Mke wangu, nitaweka wapi sura yangu? Nitamwambia nini mama? Nitampa nini? Nimwahidi zawadi ya mtoto.
Mume wangu, mimi mwenyewe nilikuwa na matumaini mengi sana kuhusu mwanangu. Nilikuwa nimemwandalia vitu vingi sana mwanangu. Angalia sasa kilichotokea. Mimi mwenyewe naumia mume wangu. Naamini Mungu atatupa kingine tu. Mume wangu, mnyamaza, tulia. Muamini Mungu mume wangu.
Mimi ni baba mtoto, nilimtegemea mtoto, nilitegemea kupata mtoto, leo mtoto.
Mume wangu, bwana nyamaza. Sasa bado wewe unibembeleze mimi, mimi nakubembeleza wewe. Mimi sina ndio mbeba mtoto, wewe unajua uchungu wake. Acha ujinga bwana, nibembeleze mimi mwanangu. Mama,
Eh?
naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea.
Nikusamehe kwani umefanya nini?
Najua nimekukosea vitu vingi sana. Nilikuwa na mimba, bahati mbaya imetoka. Nimeongea na mume wangu Kapipi, kaniambia nije kukuomba msamaha wewe.
Sasa mimi nitakusaidia nini?
Mama, Na kama unavyojua kwenye tumbo langu kimetoka kiumbe, bado sijapata dawa ya kusafisha. Kwa hiyo nimekuja mamangu, naomba unisaidie baadaye niweze kuzaa tena.
Mimi sina msaada wowote, bali badilika tabia zako. Kwa matendo uliokuwa unanifanyia, hutakaa ubebe mimba ya mwanangu. Kama Priva nimemzaa mimi, sintakaa niwaombee dua mpate mjukuu wewe na mwanangu. Tena kuanzia leo koma kuniita mama, kwa sababu ulishakataa mimi kukuita mtoto. Niite dada au niite mfanyakazi wa ndani.
Mama, usiseme hivyo.
Koma we. Tena koma nisisikie hilo jina la mama. Mpaka nisikuone hapa.
Mama, naomba unisamehe.
Nasema hivi ondoka. Ondoka. Nasema hivi ondoka. Ondoka.
Mama.
Usiniite mama bwana.
Mama, naomba unisamehe, nahitaji msaada wako. La sivyo mimi nitaoza mimi.
Kama ulivyoniambia nanuka, na wewe utaoza. Ondoka hapa, nenda kwa huyo shoga yako.
Mama, usiseme hivyo, mwenzio nitaoza kweli.
Rafiki yako mkubwa ni shangazi yako. Nenda kamlilie matatizo yako akusaidie, sio mimi. Tena nikome kuanzia leo. Fisadi mkubwa wewe. Mnafiki wa mwisho wewe. Unajilizaliza hapa unafiki, tukishapona unarudia yale yale. Ondoka, nenda kwa shangazi yako.
Kunyata pale utafikiri mwenye kuku alopata kigonjwa wa kideri. Muuaji mkubwa wewe. Mmefurahi tena na mama yako kumuua mjukuu wangu. Mwenyewe nilikuwa roho yangu ishakuwa kwatu tayari. Akizaliwa mtoto wa kike nimpe jina langu Mayosa. Akizaliwa mtoto wa kiume nimpe jina la babu yake. Kwani nyinyi watoto mna matatizo gani nyinyi? Au nyinyi wanga nyinyi? Muangalie alipojishikilia pale, anajifanya na mawazo kitu gani wewe hapo? Una nini wewe? Lo! Muuaji wewe usiokuwa na faida yoyote, muangalie. Yaani ipo kama Israeli mtoa roho. Hata Israeli mtoa roho anakutoa roho huku anakupepelea kabisa, anakuonea huruma anavyofanya kuliko nyie mlivyokuwepo. Lo! Muangalie baba mtu mzima sio kwa na haya wala sio kwa na faida yoyote, pamoja na mama yake wauaji wanga wakubwa nyie. Mmenishinda tabia.
Dola. Dola. Kwa hiyo kichwa mpaka ujishauri ndo unakuja. Sauti yangu naona la ninavyopayuka tu. Aya, niambie hii imekuwaje? Hii sahani umepasuaje? Wewe umebemendwa wewe?
Mpaka hiyo mikono inalegea, wewe uko wapi? Wewe kila siku mundani unakula, hiyo mikono inalegeaje? Mpaka unavunja. Unajua sasa mimi nimenunua shilingi ngapi hiyo? Wewe mtoto koma wewe. Kila siku unaongea na wewe, wewe ujisikie hata ile fezea ile ujisikii. Kila siku nafanya kazi ya kupiga makelele na wewe. Wewe umezaliwa umeokotwa wewe? Au umetoka juu ya mti? Kwa hiyo mimi naongea na wewe hutaki kunijibu. Wewe jeuri eh? Kwa hiyo mimi naongea na wewe hutaki kunijibu. Yaani mtoto una balaa wewe. Yeye unajua natamani nikupasue wewe. Kila siku mimi tu napiga makelele kuhusu wewe. Dola dola dola, umekuwa nani? Wewe mimi usinikaushe uzazi wewe mtoto, koma wewe. Shenzi. Wewe mpumbavu wewe. Mimi sinaongea na wewe hapo. Unashindwa kunijibu kwa nini? Toka hapa. Toa uchafu wako huo. Yaani na wewe wazazi wako sijui kama hawajakugiza miskule. Wewe kama sio mskule wewe sijui. Mwangalie kwanza. Yaani mtoto anakuchukia.
Mola Jalali ndo kapanga, huyu ndo mama wa mimi. Oh,